Desemba 5, 2023 ni siku itakayokumbukwa hapa Green FM na wasikilizaji wetu. Hii ni siku ya kumtambulisha mtangazaji wetu mpya, ikiwa ni ingizo jipya la usajili mwaka 2023. Ili kumfahamu ni nani na jinsi alivyotambulishwa na kupokelewa, karibu moja kwa moja fuatilia tukio hili mpaka tamati.
Msikilizaji wa Green FM, kama nilivyokujuza kwamba hapo awali kwamba leo tuna surprise, na huyu ni Mr. Surprise, anapenda kumuita Mr. Pata Zaidi. Mr. Pata Zaidi, kaya habari ya kwako ndugu yangu?
Salam. Tunasema Green FM Radio, chaguo la watu.
Pata Zaidi.
Unaona? Kwa hiyo karibu sana.
Okay.
Leo tuna taarifa njema. Utakumbuka kwamba kama wiki mbili hivi zimepita tangu tufungue Pata Zaidi na watu wakapata zaidi. Hasa leo kuna kupata zaidi na unapata zaidi. Unapata zaidi alafu unapata zaidi.
Tunapata zaidi, kwa hiyo tunapata mara mbili.
Unapata mara mbili.
Mbona hiyo ni kubwa kuliko?
Kama ilivyo kawaida.
Ndugu yangu,
Huwa sinaga na yaani huwezi ukanikuta na vitu vidogo vidogo.
haunaga kazi mbovu. Mimi nimekukubali. Haya, tuambie kwa siku ya leo tunapata vipi hivyo viwili viwili?
Ya, karibu sana. Moja kwa moja tunamtambulisha rasmi staff mwenzetu ambaye anaitwa MC Betty.
Wacha we.
Makofi tafadhali.
Vigelegele. Hivi naweza kupiga vigelegele kweli?
Au unaruhusiwa?
Naweza kupiga vigelegele?
Yeah. Lakini baada ya hapa sasa labda ndo nimpe nafasi ajitambulishe tuweze kufahamu. Lakini pia tuseme haya mazungumzo yamedhaminiwa na Mama Henry Cake. Hawa ni watengenezaji wa keki wilayani Makete, mashuhuri kwenye shughuli labda za vipaimara, iwe ubatizo, iwe sherehe kubwa, iwe tukio lolote lile, unahitaji keki, basi fika kwa Mama Henry. Au ni watengenezaji wa keki, wanapatikana Makete na kwa sasa wako Tandala. Kwa hiyo ni rahisi sana, unapata keki yako, maisha yanaendelea. Ila kwa sasa nimkaribishe.
Yeah. Na labda kwa huduma pia, labda kwa nyongeza ni kwamba pia huduma hii wanaitoa popote, yani ni mawasiliano tu kwamba huduma hii wanaitoa popote.
Ndio. Yeah.
Mtu anaweza kawa labda yuko nje pembezoni mwa wilaya Makete, ndani ya wilaya Makete, ni kwamba huduma ya keki wanaisambaza mahala popote.
Kikubwa ni wewe uweze kupiga simu, tutakutajia namba hapo baadaye, ila fahamu kwamba Mama Henry Keki hao ndo mabingwa wa kutengeneza keki.
Yeah.
Kwa hiyo huhitaji kuwa na maswali mengi, na kumbuka kwamba keki sio lazima ule siku ya happy birthday ama labda kwenye sherehe. Unaweza kuandaa tukio kama Christmas, unaelekea kwenye Christmas, unaweza ukaandaa tu tukio lako Christmas, baada ya kupika labda pilau na nini, tukaandaa bonge la keki, tukakata pale nyumbani, tukafurahi na watoto.
Wacha we.
Sasa ni wakati mwafaka nimkaribishe mgeni wetu ambaye leo tunamkaribisha kama mtangazaji wa Green FM Radio. Karibu sana Betty, uweze kujitambulisha na utupe dondoo kidogo labda kama Betty, mtujue Betty ni nani? Karibu sana.
Asante sana. Nimekuwa mgeni na bila shaka nimekaribishwa vizuri na nimekaribia sana msikilizaji pamoja na stafu nzima ya Green FM. Mimi naamini itifaki imezingatiwa.
Makofi tafadhali.
Wow.
Jina langu MC Betty Kagubo. Kwa nini ni MC? Ni kwa sababu unajua mtu akisikia neno MC anakuwa anaelewa ni nani. Kwa hiyo mbali pia kuwa mtangazaji pia ni MC. Nafahamu shughuli mbalimbali zinazoendelea, iwe ni harusi, send off, kitchen party, shughuli yoyote ile ambayo unaijua iwe ni shughuli, basi mimi nahusika. Lakini kama hiyo haitoshi pia hatuombei, lakini kuna misiba jamani, au hiyo haijakaa vizuri. Kuna misiba mtu anahitaji pia MC. Jamani, mimi nipo. Yaani chochote kile ambacho kinahitaji MC, basi mimi nahusika vizuri.
Sasa mimi na swali kwako Betty ni kwamba hebu tuambie umejisikiaje ulivyoingia mjengoni kwa mara ya kwanza?
Ndio. Aisee, kweli nimejisikia vizuri sana sana sana. Aisee, hakuna watu wakarimu kama staff ya Green FM, yani uongozi mzima, nimepokelewa vizuri, najisikia furaha, najisikia kunenepa zaidi. Yaani nina amani, amani iliyopitiliza.
Basi tunasema karibu, karibu, karibu.
Kikweli najisikia raha.
Karibu mgeni wetu.
Unaona? Basi moja kwa moja tunamkaribisha na kumpokea kwa zawadi.
Wow.
Labda mimi nimwambie.
Kwa hiyo pokea sana.
Jamani.
Sana Betty. Karibu sana.
Asante sana, asante
Uweze kupokea zawadi.
Mimi nimwambie tu msikilizaji kwamba huenda nasikia lakini natamani kuona kinachoendelea humu ndani.
sana, asante sana.
Jamani, Betty ameshika bonge la zawadi. Yaani sio zawadi, ni zawadi na nusu.
Zawadi nzito.
Hivi au tukusaidie Betty? Yupo Mwafulilo hapo.
Kweli.
Afungue alafu tuone kilichomo ndani.
Tuone kilichomo ndani yake.
Fungua tuone, fungua tuone.
Wow, ngoja tufungue.
Betty jamani anatufungulia zawadi yetu hapa msikilizaji wa Green FM, zawadi ambayo sisi kama staff wa Green FM tumemkaribisha nayo. Anafungua kwa bashasha zote. Ni MC jamani. Ukiwa MC bwana vizuri. Wow, jamani.
Lakini wale ambao wanafuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kwa mfano kule YouTube, si ndio? Hili tukio atakuwa naona kule. Na keki ni nzuri kama ambavyo tunaiona hapo kwenye picha, kwa wale ambao watabahatika kuingia kwenye YouTube yetu Green FM TV.
Ndio.
Kama ambavyo amesema pale awali Henry Kidawa kwamba Mama Henry, si ndio? Kutoka hapa Tandala ndiye ambaye aliweza kutengeneza hii keki.
Kata keki tule.
Kata keki tule, kata keki, kata keki, kata keki tule.
Kata keki, kata keki tule.
Vigelegele jamani.
Hapo sasa.
Jamani, Betty anatukatia keki yetu hapa kwa utulivu kabisa.
Naona kuna msikilizaji anapiga simu, inawezekana anatamani kuja kula keki.
Nzuri sana.
Huyu
Sasa mwambie asubirie asile keki ya mgeni.
yeah.
Sio ndio hivyo, inawezekana
Au ndo mgeni njoo mwenyeji apone. Wafuate tu Mama Henry jamani.
Anaweza kama anapiga anasema niko nje hapa mjengoni, nje hapa.
nipate keki.
Unaona?
Okay, zoezi linaloendelea sasa msikilizaji wa Green FM ni zoezi la kukata keki. MC Betty ambaye ni mtangazaji mpya wa Green FM anatukatia keki. Na hii keki ni maalum kabisa kwa ajili yake kumkaribisha. Unajua bwana, mgeni anapokuja katika malango yako lazima umkaribishe kwa bashasha, kwa mbwembwe kama zote. Jamani, mimi mwenzenu mbona hii harufu inanifanya nashiba.
Keki imeitika.
Yaani
Wacha wewe.
haya bwana.
Basi nafikiri tunakuwa tunaelekea kufikia tamati, kumkaribisha hivyo MC Betty, kuhakikisha kwamba yaani utakuwa unamsikia kwenye vipindi vyetu mbalimbali. Kwa hiyo msikilizaji, kwa niaba ya uongozi wa Green FM Radio tunakuomba endelea kumwamini katika vipindi vyetu mbalimbali, utaendelea kumsikiliza na katika vipindi hivyo basi ukikutana naye huko njiani, basi shirikiana naye, badilishana mawazo. Unahitaji huduma ya MC, basi wewe fika Green FM Radio, mwambie bwana tunamhitaji MC Betty aje kusherehesha shughuli yetu, basi nasi tutakupatia utaratibu. Kwa hiyo karibu sana uweze kuwa sehemu ya familia Betty, na bila shaka wasikilizaji wetu wameweza kukupokea kwa mikono miwili, na jisikie amani, jisikie upendo. Ukiwa na changamoto yote, basi hapa ni familia.
Sana kwa surprise kama hii. Kiukweli mimi hata sikufahamu, lakini nashukuru sana sana, nashindwa hata niongee nini, na maana furaha ikizidi unashindwa kitu gani uongee. Kwa mimi naamini tutashirikiana pamoja, sitowaangusha. Naamini mpaka kufika hapa mmeniamini, na keki kubwa kama hii nzuri kama hii yenye ladha ya kipekee, naamini kabisa ni mwanzo mzuri. Asanteni sana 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 sana, tuko pamoja sana, nashukuru sana.
Makofi tafadhali. Lakini shukrani sana kwa wale wote ambao wameweza kutushika mkono kuhakikisha kwamba jambo hili linaenda vizuri. Ikiwemo mtengenezaji wa keki mashuhuri wilayani Makete na mkoa wa Njombe. Unaweza ukaagiza, inawezekana uona uko labda mkoa wa Mbeya, uko mkoa wa Njombe, uko wilaya gani, wewe nenda tu piga simu nambari 0755 87 88 15. Ukipiga save hiyo namba, inawezekana isiwe leo, lakini baada ya siku kadhaa inawezekana ukahitaji keki. Kazi ni kwako. Mama Henry wanakuambia keki kutokana na ubora na kwa bei nafuu kwa Mtanzania.
Lakini matukio mengine unaweza kuendelea kuyafuatilia katika mitandao yetu ya kijamii nikimaanisha Facebook na Instagram na kule mjini YouTube kwa jina la Green FM TV. Tutarudi hapa msikilizaji.
Unasikiliza Green FM.
We all sing together. We greet you with cheer. Your presence we revere. Give us your blessings sincere. Welcome this wonderful day.
Nipe
We all sing together. We greet you with cheer. Your presence we revere.